Nilipopata taarifa kwamba kuna dhoruba imetupiga, sikujua kwamba ni kubwa kiasi hiki nilichoona leo. Nilijaribu kupiga simu kuzungumza na watu, nikazungumza na mwenyekiti wa kitongoji kimojawapo cha Bungezi, akanisimulia hali ilivyokuwa. Nikampigia simu mbunge, nilikuwa nafikiri yuko huku. Bahati mbaya nikakuta yuko Dodoma, lakini tayari ana taarifa na yeye akanisimulia alichosimuliwa. Baadaye kwenye mitandao yetu ya mawasiliano tukapata kuona picha zilizokuwa zimepigwa na vijana kutoka Bukoba. Baadaye baadhi ya hizo picha nilizitumia mimi nikaziweka kwenye magazeti. Baadhi nimekuja nayo. Kwa nini nilifanya hivyo? Kazi yangu kubwa ni kupashana habari. Sasa nikasema kila siku sisi tunaandika habari za kina Kikwete, mara Tibaijuka, mara za Malawi, mara za wazungu. Hivi ndugu zangu wa Bulembo wamepigwa, kuna mtu anayejua? Haya anayoyasema Mheshimiwa Katibu ni kwamba tutapiga kelele mpaka hata wasio na masikio watasikia, kwa sababu tunachotaka serikali iwajibike, isaidie wananchi. Nimepita kijijini, sikuweza kuona mashamba yote na nyumba zote, lakini yani moyoni nilikuwa nasikia nalia, sikulia hivi, machozi kudondoka, baadaye titwangua kulila. Lakini unaangalia mtu amehangaika miaka mingapi anajenga nyumba yake, mwingine amejenga akiwa kijana, sasa amezeeka, anapumzika, ghafla dhoruba inapiga, paa linaondoka, nyumba inadondoka. Wengine nina hakika hawana uwezo wa kujenga nyumba nyingine nzuri kama hizo. Sio kosa lenu. Kwa hiyo haya yanayotupata haya, kama kuna kitu kinaitwa serikali, hapa ndio mahali pake. Nasikitika kwamba zaidi ya siku 7 zimepita, tunasikia hadithi hadithi za ofisi ya waziri mkuu. Ofisi ya waziri mkuu haiko Dar es Salaam, iko nchi nzima. Kwa hiyo tusidanganywe danganywe na ofisi na mambo ya ahadi. Hiki sio kipindi cha ahadi. Tunakwenda kupiga kelele serikali ije hapa ifanye kazi, hata kama haitaweza kuwajengea nyumba, lakini walau ihakikishe kwamba mnakula, mnaishi. Nimeambiwa mkuu wa mkoa alipita hapa jana, alikuwa na magari mangapi? Ule msafara wa magari angekuja na gari moja tu mawili, yale mafuta waliotumia kuja hapa yangetosha kununua chakula mkala nyie. Nayasema haya kwa uchungu kwa sababu ninawafahamu watawala wetu, nawafahamu vizuri sana. Watatumia huu msiba huu kufanya siasa badala ya kutoa huduma. Ni msiba huu. Ni msiba. Huu ni msiba. Juzi nilizungumza na diwani wetu kwenye simu, hata leo nimezungumza naye wakati nakuja. Taki gufa nagamba ati kwema nshobokeirwe tinkaboneka kintu kirikushana kiti. Takagobireyo kyonka ebyo bamugambire nimanya takaizireyo nashasha kyonka abasigazi ba wenene baizire aina abantu bakora emirimo ya wenene ekyo kibundu tikikazokaga nambaza takikufa n'emyaka enga ati 75. Hakuna mzee hata mmoja katika kijiji hiki anayekumbuka kwamba hili jambo lililotokea. Eki kibundu ebitwabishomago mu Biblia ebya Misri ebya Farao bya Bulembo. Sasa kama serikali ipo, nadhani huo ndio ujumbe wa leo. Kama serikali ipo na inastahili kuitwa serikali, tunaiagiza ikimbilie Bulembo ije iokoe watu hapa. Kuna wakubwa wako Dodoma sasa hivi kwa siku zaidi ya 50 wamekaa kwenye lile jumba wanaita bunge maalum la katiba ambayo Kumlaumu mbunge wetu, sitaki kumlaumu, lakini nadhani na mwenyewe tumuhimize aje awaone, kwa sababu mimi kabla sijafika hapa sikujua kwamba hali ni mbaya kiasi hiki. Sasa yupo kwenye mitandao huko anaandikia watu bwana, watu wamepigwa, wamepigwa. Nenda kawaone, kwa sababu ukiwaona ndio utapata uzito. Nimezungumza na mwalimu mmoja hapa wakati naondoka hapa, kuna mwalimu mmoja aliniona akasema, sasa nimekuona unaingia nikakufuata, naona kwa upande wa jamii kidogo umesaidia, lakini sasa kuna shule yetu hapo imezuliwa. Kabla sijaja nijaribu kufanya utafiti hawa watu, kwa sababu tunapewa idadi tofauti. Mwingine anasema ni nyumba 122, mwingine anasema nyumba 210, mwingine anasema ni 804. Sasa tukasema ndio hayo, usipokuja utadanganywa. Kwa hiyo wakubwa wanakaa kule wanadanganyana, wanaandika bajeti za wizi. Kuna mambo mengine ya kwenu nyinyi hamtayapata, yataishia kwenye mifuko yao. Nimeondoka Dar es Salaam leo asubuhi, nikasema ngoja nisalimie ndugu zangu, jirani zangu, lakini pamoja na ujirani tunazidiana uwezo. Nikasema nisiende mikono mitupu. Huwezi kwenda kumfariji mtu kwa mpora bwana, mpora bwana. Hata kama ni kidogo hicho kitakachopatikana. Sasa wakitokeza wengine kama mimi 10, nyinyi mmepona. No. Kwa hiyo kule ofisini kwangu Dar es Salaam, naomba nimalizie. Ofisini kwangu Dar es Salaam nimeweka uratibu. Nimeweka uratibu. Kuna mtu tumemteua, maana nimesema hili siwezi kufanya mimi. Unajua ya mambo bwana, naweza nikafanya mimi hapa, baadaye ngaja kuambia nilikula hela ya watu. Sasa mimi nikasema mimi nitachukua ya kwangu mfukoni, nitangulie viwanjani, niangalie hali halisi, lakini nihamasishe rafiki zangu na ndugu zangu wazaliwa wa Kamachumu, wengine wa Bulembo na wapenzi wa kuna watu wanapenda binadamu wenzao hata kama hawawajui, wanawasaidia. Hii misaada tunayopata kutoka Ulaya hii hawatujui sisi, lakini wanatusaidia. Sasa jana nimesikia taarifa ya kijingajinga, mtanisahihisha kama ni uongo, kwa sababu sikuwa hapa, nilipata taarifa kwamba mwenyekiti wenu wa kijiji, kama yuko hapa, ningependa tuonane tuzungumze ana kwa ana. Mwenyekiti wenu wa kijiji nasikia ameagizwa sijui na mbunge sijui na nani kwamba wazuie misaada kutoka kwa vikundi vyote vinavyokuja kusaidia mpaka kwanza ofisi ya waziri mkuu itakapokuwa imeleta msaada wake. Ninasema ni wazo la kijinga. Watu wanataka kula leo, sio kesho. Sasa nilivyosikia hivyo nikasema hawa ndio viongozi wetu. Yaani wanaogopa kuokoa hata uhai kidogo uliobaki. Sasa ngoja niende wanikamate na msaada wangu. Hapa katikati hapa, wakati karibu na karibia kufika, nikasikia wazo lingine ambalo hilo siiti la kijinga, hilo mtalitafutia jina lake, kwamba huu msaada tuliouleta tuwakabidhi sijui viongozi gani waweke kwenye store, watawagawia baadaye. Sasa nikasema hapana, maana tunafahamiana Watanzania, tunafahamiana. Maana mtakuja kuambia oh, store ilivamiwa usiku, si ilivunjwa, oh, sijui kamebaki kagunia kamoja. Tunafahamiana. Kuna watu unampa, yani mtu na rwazo murwayi na afu nashuka na nyobu ujibwe. Tunafahamiana. Tunafahamiana. Sasa nikasema katika hili nitaomba mnisamehe kidogo. Mimi sio kiongozi wenu. Mimi ni jirani yenu tu, ni mwanakijiji mwenzenu ambaye sikai hapa. Nina mama yangu mdogo yuko hapa. Na baba yangu na wadogo zangu wako hapa. Nina rafiki zangu hapa. Lakini katika hili, unajua uongozi sio Ridhiwani anagombea udiwani Chalinze kwenye jimbo ambalo baba yake alikuwa mbunge miaka 20 likamshinda. Sasa anakuja kijana kugombea. Wanatumia mabilioni ya hela kununua vishahada vya watu, kudanganya watu, kupiga bilioni. Nyinyi hamhitaji mabilioni kupona hapa. Mnahitaji hela kidogo tu ya watu wema, mkaishi leo mkaishi kesho. Hata kama hatutaweza kuwatengenezea kila kitu, walau basi mbaki na ule uhai wa kujitegemea wenyewe polepole. Nimepita kijijini, watu wengine wameshaanza kubadilisha badilisha mazingira, wengine wamekatakata migomba wamewekea vizuri, wengine wanaweza kuwezeka, ndio, lakini hawezi kufanya hii kazi akiwa na njaa, hawezi. Nimeangalia migomba, kuna watu hamtavuna ndizi kwa miaka 3 ijayo. Sasa katika hali kama hii hamuhitaji msaada wa mara moja. Nasikia serikali ileta sijui kilo 1800. Serikali, huu ni msaada wa mtu mmoja bwana. 1800 ni msaada wa mtu. Serikali inayotoza nyie kodi nyie kila siku, serikali inayokusanya bilioni 9 kila mwezi, 1800. Halafu wanafikiri wamemaliza kazi, na nyingine wameweka wao mfukoni mwao. Jamani, endeleeni kupiga kelele, msiwe wapole katika matatizo, semeni kwa nguvu. Mbunge akija hapa mwambie hizo posho anazopata 400,000 400,000 400,000 400,000 kila siku. Kwa mfano akisema posho zangu za mwezi huu zote nazipeleka Bulembo, si mtakula? Mwambie 400 mara 30 ni milioni ngapi? Zije hapa mle. Hata filisika, hata filisika. Hamasishe wabunge wenzie wamchangie aje hapa. Kwa sababu isifanye kazi serikali watu wakaanza kujisifu kisiasa. Serikali ni wajibu wake, hatuibembelezi, hatuiombi, tunaitaka ije Bulembo. Kwa hiyo sio swala la kuja kudanganya danganyana hapa, na kesho nitaenda kwa mkuu wa mkoa. Na kabla sijaondoka hapa, naomba kujua mmeshapata msaada kiasi gani kutoka kwa akina nani? Hapana, unajua ndio taaluma yangu mimi, ndio kazi yangu hiyo inanifanya niishi mjini, kujua kwa nyumba zilizozuliwa na mahitaji halisi ya sasa, ili tunaweza bado kuchangishana tukawasaidia saidia kurekebisha rekebisha. Kama kuna mahali pengine nimekuta mabati kabisa yamekunjika kunjika hivi kama karatasi, wengine mabati yamenusurika. Kwa hiyo huyu mwenye mabati bado ana mabati yake, anaweza tukatafuta namna ya kumsaidia akaezeka tena nyumba yake, tukasaidiana saidiana, kwa sababu tunazidiana uwezo. Unaona, mwingine okay, labda ana kila kitu lakini hana uwezo wa kumlipa fundi. Kwa tukasaidiana, tukachangiana changiana, vichwa vingi haviwezi kushinda kazi moja. Lakini tunataka kabla hatujafika huko serikali ifanye kazi. Hii serikali inayosema tusubiri, tusile mpaka kwanza Pinda afike hapa. Hebu naomba mwanze kuhesabu tangu leo mpaka siku atakapokuja Pinda. Yaani Pinda sio maana ya Pinda yule Mizengo, eh? Yaani ofisi yake kutuma mtu hapa akafanya kazi ya maana, sio kuja kudanganya danganya hapo. Hesabu kwamba je, mngeamua kumsubiri mngekuwa hai? Kwa hiyo naomba mkazanie, mpige kelele, waambie viongozi waje hapa. Mimi na hawa ndugu zangu wataandika, wengine watatangaza, na mimi nitaandika na kusema. Na picha nyingine nimeondoka nazo nitapiga kwenye magazeti na weka. Na nimwambia huyo bwana anayekusanya misaada, nitarudi. Nitarudi. Nimekuja, msije mkafikiri ni mwisho huu. Nimetoka kijijini pale, mzee mmoja akaniambia hivi, aimba litu agoba hatulibona akachwika kwata turuara. Sasa haya ni magonjwa ya mjini yanaanza kuhamia vijijini. Kijijini huwa hakuna pressure. Pressure huwa ziko kule. Lakini sasa hivi nikiwaangalia hapa mlivyo hapa, mnaumwa. Mnaumwa. Sasa lazima serikali ije hapa isaidie watu wake, ili kesho hata ikitaka kuwaomba kura waiangalie usoni, but mukatunaga anga mukatujuna. Ni wajibu wao, sio maombi. Baada ya hayo yote nitaendelea kufuatilia kila